kile ambacho Zuchu kaweza kukiandika katika ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story, ambapo moja kwa moja kaja na madai mazito kufuatia kile ambacho kinaonekana kwa yeye kuweza kumlinda na kumtetea mume wake ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa katika jambo hili watu mbalimbali wameweza kushtushwa mno kutokana na kile ambacho Zuchu alichokiandika kwa kutoa moja kwa moja shutuma zake na kuonekana kabisa kwamba kuna mtu anamfuatilia sana mume wake, tena anapiga simu usiku wakati Zuchu yupo pamoja na mume wake huyo. Na hii jambo limekuwa si geni. Kwa kipindi cha nyuma tulishia kuja kuonaga Diamond Platnumz akilalamika kama hivi kwamba kuna mtu anamtafuta Zuchu, alafu anampigia pigia sana simu, anamtongoza, akasema kabisa kwamba nitamwanika. Sasa safari hii Zuchu yeye kaweza kuona hilo jambo kutoka kwa huyo mtu ambaye anaanzia herufi A. Katika ujumbe wake Zuchu ameweza kutoa malalamiko yake kwa kuandika kwamba sielewi kwa nini mtu anampigia simu usiku mwanaume aliyeoa, tena usiku wa manane, tena usiku sana, si anajua na mke? Ndio ujumbe wa kwanza ambao Zuchu alikuwa ameuandika. Akaja tena kuandika kwamba ukijua jina lako linaanzia na A, naona simu zako, acha kumpigia mume wangu. Ndio maneno ambayo Zuchu kaweza kuyaandika tena kwa hasira kali, na akionyesha kabisa kwamba ili jambo halimpendezi na wala hataki masiara yoyote yale. Sasa katika hili watu mbalimbali katika mitandao ya kijamii wakaanza kujiuliza, huyu mtu ambaye anaitwa A, yani jina lake linaanziwa na herufi A, ni nani na kwa nini Zuchu ameshindwa kulimalizia moja kwa moja, lakini kampa tu tahadhari kwamba simu zako naziona, huyu ni mume wa mtu, unampigia simu usiku kiasi hiki, unataka kitu gani? Kwani hujui kama huyu ni mume wa mtu? Jambo ambalo likafanya watu mbalimbali kuanza kumtagi AALIYAH, lakini pia wengine kwenda mbali hata kwenda kwenye comment na kuanza kumwambia kabisa kwamba AALIYAH, Zuchu kukatoa ujumbe kwamba uache kumtafuta mume wake, ache kumpigia simu usiku. Sasa AALIYAH amekuja na majibu mazito kwelikweli, tena anaonekana kuweza kushindwa kuvumilia kwa sababu ile jambo limeanza kutrendi kuanzia usiku wa jana kuamkia hadi hivi leo. Sasa AALIYAH ameweza kutoa majibu yake hapa tena povu zito kwelikweli, na huku akiendelea pia na jumbe mbalimbali katika Instagram yake. Huyu mmoja alimwandikia kwamba Zuchu kasema usimpigie mume wake simu usiku, na AALIYAH akaweza kumjibu kwamba wanakuminya nani wewe? Mnaona watu wakiwa kimya, mnaona kama nani zenu vile, tuheshimiane. Akaweka na maneno mengine ambayo ni mazito kwelikweli. Sasa hapa ndipo ambapo watu wamekuja kuanza kuleta ile story ambayo ilishapitaga, story ya AALIYAH pamoja na Zuchu. Mwanzoni watu hao walikuwa na ukaribu mkubwa sana, walikuwa ni marafiki, lakini kadri siku zilivyokuwa zikizidi kwenda tukaona ukaribu wao unazidi kupungua, na Zuchu alikuwa anasapotiwa sana na AALIYAH, na AALIYAH alikuwa mstari wa mbele kabisa wa kuhakikisha kwamba yeye na Zuchu wanakuwa vizuri, kwa sababu walikuwa wanaishi pia hata nyumba moja, hata muda mwingine kuvaa nguo zile sare sare. Lakini AALIYAH alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, na ilikuwa ni wazi kwa sababu watu wa karibu wengi walishawahi kuzungumzia hili jambo, kitendo ambacho kikapelekea sasa baadaye uhasama baada ya Zuchu na AALIYAH kuwa na urafiki, alafu Diamond Platnumz kutoka na Zuchu kumwacha AALIYAH, basi ilionekana moja kwa moja kwamba hapo ndipo ambapo chanzo cha matatizo kilipokuja kuanzia. Na pia ukaribu wa AALIYAH pamoja na wanafamilia wa Diamond Platnumz ulikuwa mkubwa, hasa Esma, lakini pia hata Mama Dangote, na mara kadhaa katika birthday nyingi sana ambazo zilikuwa zikifanyika pale, AALIYAH alikuwa mstari wa mbele kabisa kuona jinsi ambavyo wanafanya jambo kwa ajili ya Mama Dangote. Sasa baada ya pale mengi yalitokea. AALIYAH alipumzika hadi kufanya kazi pale Wasafi, akarudi nyumbani kwao na akaendelea tu na maisha yake mengine, huku watu mbalimbali wakiwa wanampa pole nyingi sana. Sasa katika hili ikaonekana kwamba urafiki tayari umeshaingia dosari na uwezo ukaendelea tena. Sasa Zuchu kitendo cha kulalamika kwamba mtu anaanzia herufi A anampigia simu sana mume wake, basi kaweza kukwazika kweli kweli. Na hapa ndipo ambapo watu mbalimbali wamekuja kwenye comment, huku wengine wakisema kwamba AALIYAH anaonekana kama amepanic kutokana na majibu ambayo kayatoa, kwa sababu angeweza kukaa kimya kama kipindi cha nyuma jinsi ambavyo alivyokuwa kikaaga. Lakini pia wengine wamesema ni sahihi watu waache kumshtumu kwa sababu wanaoanzia na herufi A wapo wengi kweli kweli. Hizi ni baadhi ya comment. Yaani udada alivyojibu tu na majibu yake ni vitu viwili tofauti. Mwingine naye katika kwamba madam, huyo ni mume wa mtu, kwa hiyo achana naye. Mwingine naye katika kwamba ukiona mwanamke ameanza kubobwaja hadharani ujue huko ndani ya ndoa hakuna amani. Mwingine naye katika kwamba mbona kapanic, acha kupigia mume wa watu mtu usiku, ungependwa ungeolewa. Zuchu, Diamond ni Muislamu, bado nafasi tatu, mbona una pressure hivyo?
Hivyo. Hilo, jirani yangu jamani. Mwingine naye katika kwamba safi sana, mimi ni timu AALIYAH, wa kuache kabisa. Na huyu mume gani sasa anayeongelewa hapa? Mwingine naye katika kwamba akiwa ndani wa kwako, akiwa nje wa watu wote. Mwingine naye katika kwamba watu ni washamba sana, kwa nini Zuchu kamtaja AALIYAH wapi? Kasema tu herufi A, mnajuaje kama ni yeye? Pengine ni mwingine, pengine ni Amina. Haya, mwingine naye katika kwamba kumekucha, kumekucha, nimecheka kwa sauti jamani. He, kumbe mambo ndo mazito hivi. Haya ni baadhi ya maoni kufuatia kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, kati ya watu wa mitandaoni na ujumbe ambao Zuchu kaweza kuandika kumhusisha AALIYAH. Mtazamo wako ni upi? Tuandikie hapo chini maoni yako, subscribe kwa taarifa nyingine nyingi zaidi.